Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na familia ya Zuchu, yani Zuchu pamoja na mamake Zuchu ambaye ni Khadija Kopa na aliyekuwa mama wa mtoto wa Omary Kopa, marehemu Omary Kopa. Huyu ni mtoto wa Khadija Kopa. Kwa hiyo hapa bwana, mama wa mtoto au mama au mwanamke aliyezaa na marehemu Omary Kopa amekuja na kulalamika kwa Mange Kimambi kwamba familia ya Khadija Kopa akiwepo Khadija Kopa pamoja na Zuchu wamemtupa mtoto wa Omary Kopa, hawampi matumizi, hawampi school fees, kila kitu wamemtupa. Kwa hiyo huyu mwanamke analalamika, anadai kwamba mimi bwana sikuwahi kuachana na Omary Kopa, kifo tu ndo kilichotutenganisha na Omary Kopa. Alikuwa yuko Dar es Salaam kikazi, lakini akirudi Zanzibar mtu ambaye yuko naye ni mimi mpaka mauti unamkuta nilikuwa naye. Nashangaa sasa hivi familia yake inatelekeza mtoto, haimpatii matumizi, haimpatii ada, haimpatii chochote kile, imemtupa, imemtelekeza. Sasa Mange Kimambi akaja akaandika kwamba mama wa mtoto wa Omary Kopa alia na Zuchu na mama yake Khadija Kopa kwa jinsi wamemtupa mtoto wa Omary Kopa. Mtoto anakosa mpaka school fees, inabidi asaidiwe na wasamaria wema. Alafu watoto wanaokataliwaga wanavojua kufanana na baba zao. Sasa mtoto mpaka kipaji cha ukoo kapata, na Zuchu na mama yake bado hawamtaki mtoto. Je, sababu Zuchu na mama yake kumkataa binti wa Omary Kopa ni nini? Anasema kwamba ila Mungu mkali aisee, Mungu ni mkali sana. Ona Zuchu naye kapata wakwe na mawifi wenye tabia kama zake na mama yake. Nyie karma is real. Karma is real. So huyo ni Mange Kimambi ameweza kuandika huo ujumbe kwamba bwana Zuchu kumkataa mtoto wa kaka yake, manake na yeye pia amepata mawifi pamoja na wakwe wanaomkataa pia. Yakaja akasema kwamba Omary Kopa huyu hapa, kwamba Omary Kopa huyu hapa kamwili hadi masikio, jamani, Mungu ni mkali. So by the way, huyu hapa anamfananisha huyu mtoto kwamba anafanana sana na Omary Kopa, kwa sababu kwamba umesahau hadi sauti ya baba yake kabisa. Sema yake ya kike watu wanajizai se. Kwa sababu kwamba huyu mtoto anajua kuimba, ukisikia tu sauti yake kama unajua muziki lazima nywele zikusisimke. Kwa sababu kwamba yani ni hatari ya baba yake kabisa. Anasema I promise I got kwamba yani ni hatari, kwamba yani ni hatari ya baadaye, I promise you guys. Okay. Yakaja akasema kwamba anashangaa anakosaje wa kusapoti kipaji kama hiki ambacho hapo kilipo tayari kikisimamiwa kina jiendesha chenyewe. Anasema kwamba wawekezaji Tanzania sijui kama wanajua maana ya kuwekeza yani. Kwa sababu kwamba kama kweli yanayosemwa ni kweli, basi watajuta, watakuja kujutia because I see her so far. Anasema promise you guys gonna be fire. Hawajui kama meza hugeuka. Akaja akasema kwamba zisimame kwenda wapi, wacha ufala wewe. Akaja akasema balaa jamani, we shangazi few Zuchu sometimes kwamba Zuchu somesha binti yako huyo atakuja kukufaa kwa mbeleni. Akaja akasema pia kwamba alinunua wigi la milioni 12 Januari hii, why asingenunua la milioni 5.5 amlipie anti fees. Anasema kwamba ukibarikiwa basi uwe na baraka kwa familia yako pia. Yakaja akasema pia kwamba maisha ya kistaa ni ya kipuuzi kweli. Zuchu anamtetea, angeanza mama wa Zuchu kwa mjukuu wake kwanza kabla ya kuja shangazi. Kwa sababu kwamba kaka, hakuna mtu anayeweza kutoa pesa hiyo kununua wigi, sio Tanzania tu, hata East Africa yote. Wajinga wanafeki sana maisha. Yakaja akasema usiseme hakuna mtu, sema hujawahi kuona mtu wa karibu yako kafanya hivyo.
Kwa sababu kwamba sasa Zuchu asipendeze kisa mtoto wa kaka yake. Anasema nyie mnaumwa nini? Kwani walivyokuwa wanatafuta mtoto Zuchu alikuwepo? Unapozaa usimlaumu mtu, lea mwanao, usitegemee mtu, hasa ndugu hawana fadhila. Huyu akaja akasema yote ni show off tu ndugu. Anasema kwamba sasa hawasaidii kwamba sasa hawasaidii kabisa wenzao, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba sasa kama bibi hataki ilibidi shangazi alipe tuada. Yakaja akasema lini Zuchu alishawahi kupendeza? Hata avai nguo ya bilioni 1 bado hapendezi. Kwa sababu kwamba yeye akiona anapendeza inatosha. In short, katika hii dunia usizae kuanza kutegemea ndugu. Unazaa unategemea usaidiwe. Zaa lea mwenyewe, wacha kulalamika. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe mtoto wa kaka yangu kama mama yake yupo nitamsaidia napojisikia. Sitojitoa nikishindwa kufanya, kwamba sitajitoa mpaka nikashindwa kufanya yangu. Kwa sababu kwamba huyo mama lazima alalamike, mbona Khadija Kopa akamlea Zuchu mwenyewe? Kwamba huyo mama lazima alalamike, mbona Khadija Kopa akamlea Zuchu mwenyewe? Vitu vingine acheni bwana. Kwa sababu kwamba kuna mahali uliambiwa mpaka usaidie mpaka ushindwe kufanya yako, ila fahamu tu mtoto wa kaka yako ni wako pia. Asipokufaa leo anaweza kuja kukufaa hata kwa mwanao. Muwe na roho za kutoa. Ninyi mnaonesha hata sadaka kutoa ni wachoyo, alafu kumtolea Mungu zaka na fungu la 10. Anasema hata misaada kwa watoto yatima huwa hamtoi sababu ya ubinafsi na uchoyo. Anasema kwamba naamini umejifunza kitu kupitia hii komenti yangu. Ndio hivyo.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.